TV Online.
Ujambo mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa mimea tiba. Kama ilivyo kawaida, tunakuletea vipindi mbalimbali, na leo hii nimeona acha nikuletee kipindi hiki ambacho nimeweza kuona, nimepita pita kwenye mitandao, kwa sababu na mimi pia huwa napenda kuangalia angalia kwenye mitandao. Na leo hii nimeamka nikaona hapana, acha nicheki kwenye baadhi ya mitandao, nikagundua kuna clip moja nimeiona hivi. Ile clip nimelazimika sasa niweze kuijibu ama niweze kuizungumzia. Nimeweza kuona hiyo clip inazungumzia mambo kama yafuatayo kwamba matatizo ya nguvu za kiume yanatokana na kutokuwa na hela. Yaani tafuta hela ili uwe na nguvu za kiume. Nikasema kwamba hii clip nilikuwa sijaelewa vizuri. Nimeangalia zaidi ya mara 10 ili kuweza kusikiliza yale maneno. Lakini maneno yale yale ambayo nilikuwa nasikiliza mara zote wakati naendelea kuangalia ni yale yale ambayo ndio ambayo yalikuwa yanakuja. Maana nilikuwa nahisi kwamba labda nimesikia vibaya. Kwamba tafuta fedha. Ukitafuta fedha ukiwa na hela utakuwa na nguvu za kiume. Kama hauna hela maana yake utakuwa na shida ya nguvu za kiume. Hapana. Wewe ambaye inawezekana kabisa umesikiliza klipu hii ama umeiona klipu hii, sitaki nikuoneshe kwa sababu wengi tunaingia kwenye mitandao, inawezekana umeiona. Na wale ambao hawajaiona basi mimi nataka nijibu tu bila kujua kwamba nani amezungumza hivyo, kwa sababu tunataka tuzungumzie mambo ambayo ya kuweza kuboresha afya ya uzazi. Sasa labda nikueleze kitu kimoja kwamba matatizo ya nguvu za kiume hayategemeani kuwa na hela ama kutokuwa na hela, kwa sababu kuna watu wako apecha alolo kabisa, lakini wanapiga show si ya kitoto. Si umeelewa vizuri? Lakini kuna watu wana fedha, yaani nikizungumzia fedha sio ya kuweka kwenye mfuko wa shati na wala sio ya kuweka kwenye mfuko wa jinsi. Yaani watu wana hela, lakini hawa watu wana changamoto, hawana uwezo wa kuweza kushiriki tendo la ndoa. Sasa kumbe kuna kutafuta hela, kuna kupata hela na kuna kutumia hela. Vitu hivi vitu vitatu tofauti. Yaani kutafuta hela ni issue nyingine, kupata hela ni issue nyingine, na kutumia hiyo hela ni issue nyingine. Hiyo ya kwanza. Tunakuja kwenye upande wa mahusiano. Yaani kuwa na hela ni kitu kingine, na kuwa na nguvu ya kushughulika na kupata mwanamke ni kitu kingine, na kushughulika, yani kumkidhisha mwanamke vizuri ni swala lingine. Kwa nini nikueleze hivyo? Nimejaribu kuzungumza mambo mengi tofauti ili mradi kwamba uweze kuelewa. Ya tatu, na kueleza kitu kingine kwamba kuna watu wananasabisha, yani kwamba ukiwa na elimu kubwa ndio utakuwa unajua kufanya mapenzi. Nayo hiyo ni vitu viwili tofauti. Yaani kuwa na elimu ni kitu kingine na kujua kufanya mapenzi ni kitu kingine. Kwa sababu gani? Hiyo yaani nakutolea hivi vitu vyote. Wewe ambaye umetoa hiyo hayo maneno, nataka unisikilize kwa makini kwamba usije ukasababisha, yani usije ukanasabisha kwamba na kuna watu wengine ambao wako kidogo dormant kwamba mtu yuko tayari kunasabisha nafasi yake ya kazi na mapenzi. Yaani kuna mtu ananasabisha kwamba kwa kuwa yuko kwenye nafasi hii ya kazi basi naweza nikampata mwanamke yeyote, naweza nikamfanya chochote. Hivi vitu viko tofauti. Unaweza ukawa mwanajeshi, unaweza ukawa polisi, unaweza ukawa waziri, unaweza ukawa mbunge, unaweza ukawa mwanasheria, unaweza ukawa sijui mkuu wa mkoa, unaweza ukawa mkuu wa wilaya, unaweza ukawa na nafasi yoyote kwenye hii dunia. Haimaanishi kwamba kuwa nafasi hiyo yote uliyokuwa nayo utakuwa mtaalamu kwenye mapenzi. Kwa sababu hata daktari amepata ile lenki ya udaktari, hajasomea kwenye swala la kushiriki mapenzi. Amesomea labda upasuaji, amesomea labda mambo ya moyo, amesomea labda mambo ya mgongo au mambo ya mifupa au mambo ya akili au mambo ya kinywa, mambo ya koo. Hajasomea swala la kumridhisha mwanamke kwenye mapenzi. Kwa swala la mapenzi linajitegemea, swala la kushiriki linajitegemea, kwa sababu mapenzi ni kitu kingine na kushiriki tendo la ndoa ni kitu kingine. Sasa nimeona kile clip inasemaje, inasema kwamba wewe usihangaike na matatizo ya nguvu ya kiume, tafuta fedha. Ukitafuta fedha utaweza kufanya kile unachokitaka. Hapana, kwa sababu wengi wenye fedha huwa wanafeli kwenye mapenzi, kwa sababu mwanamke siku zote anachokihitaji ni fi'il. Fi'il lugha ya Kiarabu maana yake ni kitendo.
Kwa hiyo mwanamke huwa anakihitaji kitu cha kwanza ni kitendo. Inachofuatia sasa, inawezekana akawa anahitaji umlinde, anahitaji afurahi, anahitaji apate mahala pazuri pa kukaa, anahitaji umpe kitu kizuri anachokipenda, anahitaji vitu vingi akawa anavihitaji, lakini kitu cha kwanza fi'lu, kitendo. Tendo jinsi kingine wanasemaje? Khashafati, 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 kuingiza, kuingiza, yani khashafati, kuingiza. Takuwa nimeelewa vizuri. Yani hapa nimetumia kidogo lugha ya lugha kidogo ambayo ya kufikirisha ili mradi uweze kujua. Wanasema kwamba mwanamke unaweza ukawa na fedha au unaweza ukawa na nafasi yote ya uongozi. Usidhani kwamba nafasi yako ya uongozi ndio inayomfanya kwamba yeye anakuwepo hapo kwenye hiyo nyumba. Hapana, unakosea. Na hii ndio sababu wanawake wako tayari kutafuta vibenteni, yani wako tayari kutafuta wale vijana ambao wana uwezo wa kuweza kukidhisha ile haja. Na watu wanakosea kwamba mtu atafuta hela anakuwa hana muda, anahisi kwamba mwanamke anamwachia hela, anampa gari, anampa nyumba, anampa nini, afu ashughuliki naye chochote. Huyu mwanamke yule mwagia maua atakula mzigo. Siku yule fundi umeme anakuja kutengeneza tengeneza balbu atakula mzigo. Siku yule fundi wa kubadilisha tairi anaziba pancha atakula mzigo. Kwa sababu ulidhani kwamba wewe mwanamke amefuata kwako gari, unadhani kwamba mwanamke anafuata kwako nyumba, unadhani kwamba anafuata kwako hela, unadhani hivyo vitu vyote sio kitu kwenye mapenzi. Na ndio maana ili uwe mwanamume barabara lazima usimamishe, lazima ushiriki vizuri. Haya masuala mengine yote mwanamke atafuata tamaa nyingine, lakini tamaa ya mwili ndani yake unapata vitu vingi. Kwanza unapata ponyo la moyo, yani moyo wa mwanamke unaridhika, lakini pili anaondoa ile stimulation, hashki ya mwanamke alionayo. Sasa usije ukajidanganya kwamba ukatafuta hela ukasahau kumfanyia kile ambacho mwanamke anakihitaji. Kwa hiyo inakuja sasa kwenye main point kwamba unaweza ukawa na hela lakini ukawa hauna uwezo wa kufanya. Yaani hauna uwezo wa kumfanya mwanamke. Unaweza ukasema na kumfanya nini sasa? Yaani unaweza ukawa na hela lakini namna ya kumshughulisha, namna ya kumuingilia mwanamke ukawa huna uwezo. Yaani una mihela yako iko mfukoni lakini uwezo wa uume kusimama hakuna. Una faida gani? Ndio maana utashangaa wewe na mihela yako yote uliyokuwa nayo, kuna watu masikini kabisa hata mahala pa kulala hawana. Watu wana furaha kwa sababu ndio maana hata Mungu amezungumza adunia mataa, dunia ni starehe, wa khairu mataiyatil mar'ati saliha. Starehe ya dunia kumpata mke mwema mwenye uwezo wa kuweza kukidhisha haja. Na ndio maana kwenye hii dunia starehe namba moja mke, starehe namba moja mke, na sio mke kumwona, maana yake mke kumwingilia. Ndio starehe ambayo ya kwanza. Na ndio maana ileo unaweza ukawa na mali nyingi, ukawa na nyumba kubwa 20, 30, 50, na ukawa na magari mengi kama garage, kama garage. Na akaja marafiki zako wametoka Ulaya, wamefika hapa, wametoka huko kote vijijini, wamefika hapa mjini. Unaweza kumwambia shika funguo, nenda, unataka kwenda wapi mjini? Unampa funguo moja ya gari, nenda katembee mjini, haina shida. Wala ufikiri kwamba ameenda huko mjini kazunguka wapi, wala haina haja kumuuliza. Anaweza kaja amefika, msamaha, huna sehemu ya kulala, haina shida, hebu nenda hebu wewe nani, nenda ukafungulie nyumba pale ukakae. Usabu kwamba lini watakaa, akikaa mwezi, miezi miwili, wala haina haja wewe kumuuliza. Yaani hiyo mali yako ninachokueleza. Lakini haiwezi kutokea hata sekunde moja. Una wake watatu, wawili, wanne. Hata ukiwa na mke mmoja alafu ile michepuko yako minne mitano iko nje, hata siku moja aje rafiki yako, ndugu yako wa kumpenda, ukasema ibana, ndugu yangu umefika hapa wewe mgeni, na ili uweze kuenjoy vizuri kwenye huu mji, nakupa huyu mke wangu mmoja, wacha mke, nakupa huyu rafiki yangu, yani huyu mpenzi wangu mmoja, nenda kaenjoy naye. Wewe utakuwa huntha. Yani huntha, unamjua huntha? Yani wewe utakuwa ni yule ambaye labda mwenye jinsia mbili. Huyu anaitwa huntha, yani yule mwenye jinsia mbili, haueleweki. Lakini kwa mtu ambaye anaeleweka, Mwanamume ambaye anaeleweka haiwezi kutokea kwamba eti wewe rafiki yangu tumeachana muda mrefu hatujaonana, leo umefika hapa kwa sababu unataka uko hotelini hapo, uko peke yako, mimi na wake wawili ama na wapenzi wangu, nakupa mpenzi wangu. We, yani ukitaka kujua kwamba mapenzi mke ni starehe namba moja kwenye hii dunia. Hata ikitokea rafiki yako ndio umefika pap, umeenda umempokea, umempeleka hoteli, amepumzika, siku ya pili yake unaenda kumfuata, kumbe bahati mbaya mpenzi wako mmoja naye unakuta anatoka naye kwenye kile chumba, urafiki unakufa hapo hapo. Hiyo ndio ndivyo ilivyo. Sasa usije ukategemea kwamba ukatafuta hela ukasahau kushughulikia afya yako ya uume. Yaani nguvu za kiume ndio inayokufanya kwamba uweze kuongea, inayokufanya kwamba uwe mtemi, inayokufanya wewe uwe na confidence, inayokufanya kwamba uwe, yaani kila kitu kinasababisha kwamba kuwa na uwezo mkubwa wa kumfanya mwanamke. Utakuwa umenielewa vizuri. Hii nimeamua tu kukueleza ndugu yangu, rafiki yangu. Mimi najua bwana mdogo pia bwana mdogo wangu, kwa sababu tu labda nafasi ambazo ulizonazo inawezekana kwamba ndizo umeamua kuzungumza haya ambayo umeyazungumza, lakini najua kabisa moyoni kwamba mapenzi ni kitu kingine. Leo hii ukirudi nyumbani ukimkuta mke wako kuna jamaa anakula mzigo, hautoweza kuvumilia. Tofauti na yule ambaye utakuta kwamba amevunja taa yako ya gari. Yaani taa yako ya gari, na ukikuta yaani mtu anavunja taa ya gari au setimila ama kioo cha mbele, chukua tofali, adhabu ambayo utakayempa huyo. Au unaweza kukuta kwamba anapiga hata jiwe kwenye nyumba yako, akaingia mpaka jiwe limevunjika mlango au dirisha limevunja. Adhabu utakayempa huyo aliyevunja hiyo nyumba yako tofauti na adhabu utakayemkuta anakula mzigo kwa mke wako. Unaona? Kwa hiyo swala la kuingilia ni kitu kingine. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kwamba una changamoto kwenye upande wa nguvu za kiume, changamoto ziko za aina nyingi, ziko za aina nyingi na sababu zake ziko za aina nyingi. Lakini moja ya sababu ya kukosa nguvu za kiume ni magonjwa. Yaani kuwa na matatizo ya mwili ya kiafya. Maana yake inawezekana una tatizo la pressure, inawezekana una tatizo la kisukari, inawezekana una tatizo la paralysis, umeparalyze, inawezekana una matatizo ya vidonda vya tumbo, inawezekana una tatizo la mgolo, yani nyama imetoka kwenye njia ya haja kubwa, na inawezekana una matatizo haya mengi ambayo yanakusumbua. Haya magonjwa peke yake yanakuondoa kwenye mstari, yanakuondoa kwenye shida ambaye ya nguvu za kiume. Kwa sababu kama umetokwa na mgolo, kitu kimeganda huku nyuma huku, yani kitu kimevimbisha hivi, hawezi kuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ili uweze kupata hiyo nguvu za kiume, lazima uondoe hiyo changamoto uliyokuwa nayo. Matumizi ya madawa makali, matumizi ya vilevi vikali, inawezekana kabisa kwamba ni moja ya sababu ya kupungua kwa nguvu za kiume. Kufanya kazi ngumu kwa muda mrefu, kuchoka kwa muda mrefu, inaweza kawa ni moja ya sababu ya kupoteza nguvu za kiume. Kwa hiyo nikuambie tu kwamba unaweza ukawa una hela lakini una changamoto mbalimbali za kiafya, inaweza zikakupelekea kupoteza nguvu za kiume. Na ndio maana kwenye mwili wa mwanamume kuna homoni inaitwa testosterone. Hii kazi yake kubwa kufanya mwili wako kuwa na stimulation, kuwa na hamu ya tendo la ndoa. Na hii maana yake kama homoni zako haziko sawa, lazima utakuwa na changamoto kwenye swala zima la kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ili uweze kuondoa changamoto za nguvu za kiume, lazima kuna baadhi ya product ambazo ukitumia zinasaidia kuweza kuamsha mwili wako kuwa na amani. Lakini pia kama una changamoto maradhi kwenye mwili wako, yakitibika haya magonjwa haya yote na mwili wako ukiwa na amani, maana yake kwamba unaweza kuwa na nguvu za kiume. Kwa hiyo fedha sio kila kitu, kwa sababu fedha inajitegemea, kwamba fedha inategemea kwenye mambo yake mengi. Furaha, maana yake furaha, kuwa na hela itakufanya kwamba kuwa na furaha, kuwa na hela itakufanya kwamba kuaminika, kuwa na hela utaifanya kwamba wewe mwenyewe kujiaminisha, kuwa na hela itakufanya kwamba kuamua unachokitaka kukifanya utakifanya. Lakini haifanyi kwamba kuwa na hela una uwezo ukaamua kwamba huwe na nguvu za kiume ama usiwe na nguvu za kiume. Hapana. Kuwa na hela haifanyi kwamba wewe una hela zako ndani afu ume kasimama, hakuna. Yaani ile tatizo la nguvu za kiume limebaki kuwa pale pale. Kwa hiyo kama wale wengi ambao wenye changamoto mbalimbali za tatizo la nguvu za kiume, iko mimea mingi ambayo unaweza ukaitumia ikakuondolea hiyo changamoto. Mara nyingi huwa nazungumza kwamba unaweza kutumia mmea huu, mmea huu ukawa unakusaidia kuondolea hizo changamoto mbalimbali. Sasa sisi tunasema kwamba ambayo wenye wataalamu wa mimea, wataalamu wa tiba, tunazo natural Viagra. Natural Viagra, yani Viagra vya asili ambayo ukitumia inaweza ikakuondolea changamoto mbalimbali. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kwamba uko unaangalia kipindi hiki usiku na unaangalia kipindi hiki una mpango wa kwenda kupumzika nyumbani kwa mama, ndani kwa mama, lakini una hitilafu ya tatizo la nguvu za kiume, hebu tuwasiliane. Namba yangu ni 0745 900 600. Namba yangu nitakuelekeza hapo hapo ulipo Kuna baadhi ya mimea utatumia, kuna baadhi ya vitu utachukua nyumbani kwako, kwa sababu huko nyumbani naenda kuambia chukua hiki, chukua hiki, chukua, utengeneza, utaona maajabu makubwa, kwa sababu kupoteza nguvu za kiume ni moja ya matokeo mwili wako kupoteza nishati kwenye mwili, na nishati ya mwili ni sukari. Sukari yako ikizidi ni tatizo, sukari yako ikipungua ni tatizo. Kwa hiyo tutakachokifanya, nitakuuliza maswali mawili matatu, lakini pia tutashare kuongea mimi na wewe, nitakuelekeza fanya hivi na hivi hapo pokeo nyumbani, hilo tatizo litaisha. Baada ya hapo utaweza kufanya shughuli zako vile ambavyo unavihitaji. Lakini ukiona kwamba umefanya ukaona kwamba haujafanikiwa, utanipigia, nitajua namna ya kuweza kukusaidia, na hakika utakuwa umenielewa. Hiyo ndiyo Mandai TV. Nikutakie siku njema, lakini pia nakusihi tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, na vile vile usisahau kuangalia vipindi vyetu vingi kwenye mafundisho yetu mengi kwenye upande wa Instagram pamoja na Facebook. Andika tu Mtaalamu Mandai, utapata mambo mengi na hakika utaweza kujutia. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.